Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumia tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na CARRYMASTORY ameamua kuungana na Ostaz Juma na Msoma kumchamba na kumsema mwanadada Zuchu. Zuchu wanaendelea kumshambulia sana kwa sababu tu hakuweza kujaza watu kule Houston, lakini nimeona pia kwenye peji ya Zuchu ameweza kutangaza pia atakuwa na show nyingine tena kwa Marekani, na watu wanamwambia kwamba Zuchu unaenda kupata kile kile ambacho ulikipata Houston. Kwa ni bora kwanza ungesubiria, bora ungesubiri halafu ndo ukaenda kufanya show. Lakini Zuchu hataki kuelewa, hata kama amepata watu wawili watatu, anaendelea kufanya tena show zingine huko, yani mpaka kieleweke. Unajua zile kwa sasa hivi unajua kashaji mindset imeshajiandaa kwamba lolote linaweza katokea, naweza kupata watu au nisipate. Kwa hiyo sasa hivi hata kama atakosa watu, naamini kabisa atakuwa hawezi tena kuumia kama alivyoumia mara ya kwanza, kwa sababu mara ya kwanza alipotoka huku anaenda kufanya show kwa mara ya kwanza Marekani, aliamini kabisa nitakuwa na watu wengi, lakini finally anakuja kukuta watu wachache sana, kitu ambacho kiweza kumdisappoint, akaanza kulia. Lakini sasa hivi hata kama atakosa watu, ataamini kabisa kwamba mimi inabidi ni hustle, nipambane, hata kama ni wachache wawili ambao wanakuja, hao hao watatu ambao wanakuja, inabidi wakasimulia watu kwamba yule binti ana show kali sana, au hao wachache wakasimulie, ili next time atakapotangaza show basi wanakuwa wengi kwenye ukumbi. CARRYMASTORY kachukua ile video ya kwake Ostaz Juma na Msoma, alafu akaja akacheka sana hapa. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo kaipost CARRYMASTORY ambayo Ostaz Juma na Msoma anamsema Zuchu kwamba unaimbaje rikiti rikiti rikiti, ndo manini hayo? Umeona?
Rakata rakata rakata, rikiti rikiti rikiti, rukutu rukutu. Nyimbo zingine bwana, rakata rakata rakata, rikiti rikiti rikiti, rukutu rukutu. Haya mdogo wangu, uende Marekani ukawaimbia wa Marekani rukutu rukutu, wanaijua? Wanajua rakata rakata na rikiti rikiti na rukutu rukutu ni nini? Usilie. Lia aliyekupa maneno ya rakata rakata, aliyekupa idea ya rakata rakata na rikiti rikiti, huyo ndo mlilie. Rakata rakata rakata, rikiti rikiti rikiti, rukutu rukutu. Ati, don't cry baby, don't cry baby. Wow! Alafu na wao wow, wanakusomea wanasema wow, alafu wao wanakusomea wow.
Kabla tuangalie video, CARRYMASTORY akaja akasema kwamba ila huyu baba unajua sio mzima, ila kweli mziki huu wa rakata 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 tuimbe huku na sio huku kwa wenzetu ambao ni wazungu, hata hawaelewi ni nini unachokiimba, maana hata sio Kiswahili hicho. Anasema, akaja akasema kwamba simpendi huyu baba ila akanichekesha da, eti rukutu rukutu rukutu. Anasema kwamba anaitwa huyu mwamba atakuwa ni mpuzi, ni mtu mzima anapewa shida na mtoto mdogo, hana kazi mjini, apewe hata kazi ya kufagia barabara tu jamani, ila anachongea ni ukweli kabisa. Anasema ile kesi ya kwanza mwanasheria kafikia wapi? Maana huyu mzee mimi simuelewi kabisa. Zuchu si alisema anamfungulia kesi, iliishia wapi? Kwamba Zuchu kipindi kile ametukaniwa mamake. Zuchu akasema atamfungulia kesi, sijui iliishia wapi, hatukuona updates zozote za kama amefikishana hata mahakamani. Huenda Diamond alimshauri Zuchu achana naye, ni sehemu tu ya maisha. Kwenye muziki mambo kama haya lazima yawepo. Mimi nimetukanwa sana, kwa hiyo na wewe usijisikie vibaya kwa kutukanwa hivyo. Anasema kwamba ila Zuchu anawatesa mno mpaka albamu imebuma ya kina Kirandage. Yaani kazi yao ni kumuongelea Zuchu tu, badala ya kufanya kazi na kuongelea mziki wao, wako busy kuongelea album, kuongelea mziki wa Zuchu. Sasa mwacheni aseme jamani, kwa kweli Zuchu akae ajifikirie. Rukutu, rakata, rikiti ndo upuzi gani huo? Alivyoanza alikuwa na mashairi mazuri sana, sasa hivi anatuvuruga.
Hii ni baada ya kujikuta kuwa amekuwa star, anaanza kujisahau na kuimba nyimbo ambazo sisi wenyewe hatuelewi maana yake ni nini. Wasema da, nimecheka sana kwa nguvu, ila huyu baba hapana, hana akili kabisa. Wasema uzee mwingine imebidi nicheke tu. Wasema mtu mzima mwendo wazimu wa TZ hawaendi mbele kwa choyo, waangalie wa Nigeria, mtu mzima mjinga. Wanasema kwamba ushapotea, unatafuta kiki kwa Mondi na kuahidi hata useme vipi Mondi hawezi kukujibu kwa sababu alikutaja tu, wametoboa, umetoboa umbwa wewe. Akikutaja tu kwenye interview yake au sehemu yoyote, basi umetoboa. Wanasema kwamba imebidi nicheke tu hii lizee bana, eti ruku tu ruku tu ruku tu. Wasema Kalima Story na wewe ni wale wale tu, unamchukia Zuchu lakini kakuzidi. Wasema lizee lizima lioni hata aibu kushindana na mtoto mdogo uliyemzaa. Pambana na wakubwa wenzio, mbwa wewe. Unamfuatilia mtu ambaye kakuzidi maisha na kila kitu. Wasema kwamba hayafurahishi ila anavyotamka hizo rakata ruku tu, unajikuta unacheka tu. Yaani mwamba bana, mimi sijawahi kumuelewa, ila basi tuache nifurahie. Wasema kwamba mtamuelewa tu, hata Baba Levo na Mwijaku walianza hivi hivi. Nasema ila nyie, huyu baba akomi kabisa, da, ana kichwa kigumu. Wanasema kwamba nimecheka mpaka hasira na TANESCO zimeniisha kwa muda. Wanasema kwamba mbona yeye uganga umemshinda chefu. Nasema maajabu haya, utakuta kuna kijana anamuita baba. Dunia imeshaisha kweli. Baba na mambo ya ajabu sana huyu. Wanasema kwamba pamoja na hayo Zuchu ana uwezo wa kukulisha na kijiji chako chote na management zako zote. Na wivu ni mbaya. Wivu tu jamani, unajikompea wewe na Zuchu wapi na wapi? Unasema wewe ni mpuuzi sana. Unasema kwamba kwani hakushtakiwaga kipindi kile alivyosema Zuchu atafungua kesi kwamba Zuchu ana shape kama mamake, hakushtakiwa tu. Mimi nilikuwa nataka ashtakiwe ili kesi iwe nzito. Yaani huyu hakomi. Salifunguliwaga kesi kabisa na Zuchu. Leo amerudi tena kwa kasi ya kumtukana. Ila yote ni maisha tu. Wanasema kwamba kweli maisha ni mapambio. Manager wa wasanii leo ni mropokaji. Naise wanasema kwamba ruku tu watabaki kununua tuzo tu kwa kweli. Msemo wako Sasa Juma na Msoma. Unasema kwamba aise, nimecheka sana usiku huu da, ila nchi hii hapana. Umetolea mawazo ya TANESCO na DAWASCO. Unasema kwamba wote tuseme rukutu rukutu. Unasema kwamba ulipotea umerudi tena, ila watu jamani, rakata rekete rekete, rukutu rukutu rukutu, rikiti rikiti. Unasema kwamba wala haipendezi kabisa, anavyocheka utasema jini la movie ya Siuka. Unasema kwamba simpendi huyu baba, muone uso mfupi kama kikopo cha kutemea mate. Nasema huyu mzee mzima ni kufuatilia watoto wa kike tu jamani, yaani hana alijualo. Unasema kwamba akiimba kombe la dunia watapenda, rukutu rukutu rukutu. Bonge la nyimbo kali sana hilo mbona. Wanasema lakini kachukua tuzo, hata mseme vipi kachukua tuzo. Wanasema kwamba kwi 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 zimeenda wapi jamani, show imebuma. Zuchu atajuta. Ameingia kwa Ustaz Juma na Msoma, na Ustaz Juma hataki kumwachia nafasi hata kidogo, hataki kumwachia kabisa upenyo wowote, anaendelea kumsema mpaka mwisho. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana. Basi weka comment yako hapo chini mtapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha kabisa unakuwa unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi yaliyo subscribe, baadaye inatokea alama ya kengele hapo, unagusa mara moja, unakuwa umeturn on notification. Sisi tunapokupostia basi wewe kila siku unakuwa ni mtu wa kwanza kupata update zetu kwa wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.